Sasa watu wa Mungu, kwa upole naomba niwaulize swali moja. Kuna mtu ambaye yuko tayari kukaa na mzigo nyumbani? Hamna. Maana mzigo ni unachosha. Amina kubwa watu wa Mungu. Unakaa na kitu ambacho hakiwezi kufanya lolote, a rubbish pit. Amina kubwa watu wa Mungu. Mzigo hauwezi kukufanyia kitu chochote. Tupo kuwalea watoto ili waje kutusaidia in future. Amina kubwa watu wa Mungu. Sasa kama una keep mzigo utakusaidia nini? Kwa hiyo wazazi, kuepukana na yote hayo, tujifunze kuwalea watoto katika njia njema. Amina kubwa watu wa Mungu. Na Mungu basically yupo kuongea na wamama. Niulizeni kwa nini? Responsibilities za baba kwa mtoto ni kuhakikisha mtoto amepata mahitaji yake yote. Responsibilities za mama kwa watoto ni kuhakikisha watoto wanalelewa katika njia njema. Amina kubwa watu wa Mungu. Amina. Wababa wanaenda huko kazini kutafuta kipato. Leo mwanangu atakula nini? Leo mwanangu atavaa nini? Lakini wewe kama mama uliyekaa nyumbani ndio unatakiwa umfunze mwanao tabia njema. Amina kubwa watu wa Mungu. Lakini naomba niwaambie pia kitu kingine. Mungu anavyokupa huyo mtoto huaga anatoa kilo 2, nyingi sana 4. Pamoja hata hivyo na mimi nilizaliwa na kilo 6. Sasa Mungu anapokupa mtoto wa aina hiyo anamaanisha kwamba umshape vyovyote vile unavyoweza wewe. Amina kubwa watu wa Mungu. Yaani wewe ukiamua mwanangu anataka awe ana tabia hii, atakuwa nayo, kwa sababu wewe kwa muda ule unakuwa unamshape kwa njia yote anayotaka. Maana hata kidunia inasemekana samaki mkunje angali mbichi. Amina kubwa watu wa Mungu. Mtoto anafunzwa akiwa bado mdogo, akiwa mkubwa usipomfunza dunia itakufundishia. Amina kubwa watu wa Mungu. Kwa hiyo mtoto anapokuwa mdogo jifunze kumshape vizuri. Amina kubwa watu wa Mungu. Alafu baadhi ya wazazi huwaga wanakosea. Huwaga wanasema hivi, akimwona mtoto hajashika maneno ya Mungu anasema ah, huyu bado mdogo bwana. Lakini akimwona mtoto anaimba mabeti ya nyimbo za dunia ndo anajisifia kwa rafiki zake, mwanangu anawajua hawa watu, anajua kuzimba sana hizi nyimbo. Kwa nini usiseme na kutokujua yale mabeti mwanao bado mdogo? Amina kubwa watu wa Mungu. Mtoto anapokuwa bado mdogo, shetani anapanda mbegu yake. Ndio maana God is saying that when they slept, the enemy planted something. Amina kubwa watu wa Mungu. Walipolala, adui alipanda nini? Mbegu. Mbegu gani? Mbegu ya kuto kusikiliza wazazi wake, mbegu ya kutowaheshimu wazazi, mbegu ya ukaidi. Amina kubwa watu wa Mungu. Mbegu ya kushika vitu vya dunia tu. Mtoto hawezi hata kusema mstari mmoja wa Biblia. Ndipo unakuja kugundua shetani alishakuwahi mzazi. Amina kubwa watu wa Mungu. Lakini sasa hivi wazazi, inabidi mzazi ndio umuwahi shetani kabla shetani hajakuwahi wewe. Amina kubwa watu wa Mungu. Wewe umshinde muovu, sio muovu akushinde wewe. Amina kubwa watu wa Mungu. Amina. Wazazi rahisi tunaelewana. Lakini to parents only out of children. Let's speak the last thing but not the least. Naomba tujifunze Mithali 22 mstari wa 6. Imeandikwa, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Amina kubwa watu wa Mungu. Njia yoyote ambayo unamlea mtoto wako ndio atakuwa nayo hadi anapozeeka. Mfano hai, unaweza ukamwona mzee anapishana na binti. Yule binti anamwambia mzee, shikamoo baba. Yule mzee ananiambia, wa, unaniambia mimi shikamoo ili uninyime nini? Kwa unamkuta kumbe yule ni mzee mpumbavu, na hiyo tabia katoka nayo kwa wazazi wake. Wazazi wake walishindwa kumlea katika njia impasayo. Amina kubwa watu wa Mungu. Lakini pia simaanishi kwamba wazee wenye busara hawapo, bado wapo. Amina kubwa watu wa Mungu. Mtu analelewa katika njia njema na mzazi wake. Unaweza ukamwona sasa mzee anapishana na binti, yule binti anamwambia shikamoo baba, yule mzee anamwambia marahaba mjukuu wangu, kwani umevaa nguo ambazo hazina adabu? Amina kubwa watu wa Mungu. Kwa hiyo leo tunakuja kufahamu kuwa hadi wapumbavu wanazeeka. Amina kubwa watu wa Mungu.
Kwa hiyo unaweza ukasema ngoja nikaombe ushauri fulani kwa mzee, lakini yule mzee unaenda kumuomba ushauri, kumbe sio mmoja wa wazee wenye busara. Amina kubwa watu wa Mungu. Nahisi mpaka hapo tunaelewana watu wa Mungu. Kwa hiyo ninachojaribu kusema ni nini? Mzazi, jitahidi kumlea mtoto wako katika njia nzuri, ili hiyo njia asiiache hata atakapokuwa mzee. Amina kubwa watu wa Mungu. Ili mtoto wako awe mmoja wa wazee wenye busara. Mtoto wako usije ukaanza kumjutia baadaye. Amina kubwa watu wa Mungu. Maana Mungu anasema kuna siku utajutia, kwa nini nilimzaa? Tunaona sasa hivi watoto kwa ajili ya uchu wa mali wanawaua hadi wazazi wao. Amina kubwa watu wa Mungu. Sasa kama yule mzazi ambaye angewawa angalijua, angemuua yule mtoto kabla yake. Amina kubwa watu wa Mungu. Sasa hivi haya yote yanatokea kwa sababu watoto hawajafunzwa katika njia njema. Amina kubwa watu wa Mungu. Lakini naomba pia niwaambie kitu kidogo tu wazazi. Unajua kwa nini muda mwingine watoto waga wanakuwa na dharau kwa wazazi? Kwa sababu watoto hawajajua thamani ya mzazi. Amina kubwa watu wa Mungu. Sasa wewe siku iwe ni Jumapili, chukua siku masaa 12, kaa na mwanao, mwambie hivi, mwanangu, unanijua mimi ni nani? Mimi ni mzazi, na unajua nilipata taabu gani kukulea wewe mpaka ukawa hivyo ulivyo. Jaribu kumuonyesha mtoto wako thamani yako. Amina kubwa watu wa Mungu. Akijua thamani yako atakuwa na uoga wa kukudharau, atakuwa na uoga wa kukukaidi, atakuwa na uoga hata wa kukutendea mambo mabaya. Amina kubwa watu wa Mungu. Kwa hiyo mzazi, jaribu kuonyesha thamani yako kwa mtoto. Lakini watu wa Mungu, unapomwona mtoto ana tabia hizo zote mbaya, which action do you take? Mungu anatuambia katika Mithali 22 mstari wa 15, ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, bali fimbo na adhabu vitaufukuzia mbali. Amina kubwa watu wa Mungu. Unaweza ukamrudi mwanao kwa fimbo, lakini pia unaweza ukamrudi mwanao kwa adhabu. Amina kubwa watu wa Mungu. Unaweza ukawanunulia ndugu zake wote vitu vizuri, afu yeye umnunulie, afu unamwambia, unakumbuka ulichonifanyia? Unakumbuka sehemu fulani hukuniheshimu na mimi sikununulia. Kwa hiyo yule mtoto itakuwa inamuuma. Baba hajanunulia kitu fulani, baba hajanunulia begi la shule kwa ajili mimi sikumheshimu. Next time ni lazima nimheshimu ili naye aninunulie kitu fulani. Amina kubwa watu wa Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaona somehow una change the behavior ya mwanao.